Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu aza bien. Alléluia. Yesu aza bien. Oboya, ondima, Yesu aza. Olela, oseka, Yesu aza. Na maladi, na bonne santé, Yesu aza.
Bien.
Na bozangi, na bozwi, Yesu aza.
Malamu.
Veut dire Yesu aza kaka. Alléluia. So oboyi, sala mokili no. Oboyi, osali nini?
Mokili na
Unakatala, unafanya dunia. Tu refuses, tu crées ton monde. Alléluia.
Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, je bénis Dieu pour oyo asalaki mpona biso na butu ya vendredi. Biso bato tolalaki awa. Alléluia. Yesu asalaki ya minene. Kosala ya minene ya Yesu, c'est parce que nous l'avons adoré. Alléluia. C'est-à-dire, une fois Dieu te donne cette opportunité de l'adorer, eza ya minene. C'est pas tout le monde qui adore. Alléluia. Et nous l'avons adoré dans les vrais. Et personne n'est venu ici adorer le pasteur, non. Personne. Oyo ayaki awa kongumbamela pasteur keno, naye kongumbamela personne. Pasteur, je n'ai pas à vous donner. C'est Dieu qui donne. Alléluia. C'est Dieu qui donne. C'est Dieu qui paie. C'est Dieu qui élève. C'est Dieu qui guérit. C'est Dieu qui élève. Donc, c'est Dieu qui donne. Et la nuit là, nous avions parlé de l'onction qui fait quoi? Alléluia. Qui était ici la nuit? On a parlé de la prière qui fait quoi? La prière qui sanctifie. Alléluia. Losambo esokolaka, epetolaka, tokokende pe bongo. Qui purifie. La prière qui purifie. Ezali kosokola. Losambo ezali kosokola. On est allé visiter le psalmiste David. David a dit ceci: Seigneur, aie pitié de moi, lave-moi de mon iniquité. C'est-à-dire, j'ai péché contre toi, moi seul. Alléluia. Moi seul veut dire likambo na nga na yo. Likambo ya nga na nani? Na yo. On peut aller se justifier devant un homme à qui on a fait du mal. Alléluia. Mais on demande pardon à Jésus. Il y a d'autres qui sont partis demander aux hommes le pardon, mais ils n'ont pas demandé à Jésus. Tu demanderas pardon à Jésus si une fois tu l'as déjà accepté comme Seigneur et Sauveur de ta vie. Il te connaît et toi tu lui connais. Ayebi yo, yo pe oyebi ye. Boza na monoko moko. Bolobaka langage moko. Soki mutu bozoyokana te na minoko, mwaye boyokana eza te. Alléluia. Sika David alobi keno Nzambe yokelanga mawa, unione huruma, nimekukosea Mungu, wewe ndio nilikosea. David aliua Uria. Amen. Anaua Uria. Ingelikuwa leo angeliendaka kukaburi ya Uria. Uria, nilikukosea. Na ni ya hipokrizia yenye banadamu mingi banafaka. Daudi akukosea Uria, alikuwa shakosea na Bathsheba kwa sababu aliuisha bwana yake, akasababu na kuomba msamaha Bathsheba. Mniambie mu Biblia kwenye wanatuambia ke Daudi alinaka kuomba msamaha Bathsheba. Hapana. Haleluya. Bien-aimé, ukaomba Mungu msamaha hata kama hauyafika kwa mwenye ulikosea, Mungu anakuwa kashatengeneza roho yake. Haleluya.
Amen.
Wakati uliomba dale vwe, ndio unafika pale unasema, nilikuwa nawaza atanitombokea atanipiga. Mais amenipokea Bwana. Amenipokea Bwana bien. Elewa kama ulitengeneza na Mungu na Mungu akakutengenezea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake ukatengeneza na Mungu, Mungu atafanya nini? Atakutengenezea.
Mulitengeneza na batu lakini mkasabu tengeneza na Mungu. Na mulitengeneza na batu ili mpate sifa za batu. Batu babaone muko ba maana, lakini Mungu na habaone ba maana. Haleluya. Tengeneza na Mungu, Mungu akutengenezee na batu. Lakini ukatengeneza na batu utasababu Mungu. Ndio maana ukaangalia pia saa zingine bakongomani tuko natengeneza na batu lakini hatutengeneze na Mungu, na ndio maana vita haishi. Haleluya. Unaweza tengeneza na Kagame na ukutengeneza na Mungu, vita haitaishi. Unaweza tengeneza na Trump na ukutengeneza na Mungu, vita haitaishi. Unaweza kutengeneza na Emmanuel Macron na ukutengeneza na Mungu, Mungu anaambia niko pale pale. Inabaki tu pale pale, kilio kinabakia kile kile, kwa sababu ulikimbilia Misri na Misri hakuna msaada. Msaada ni nani?
Yes.
Haleluya. Amen. Au siku watu ndio vile tulisema, na ukatengeneza na Mungu, Mungu anafanya nini? Anakuosha. Mungu anaosha kwa maji na anaosha kwa nini? Kwa damu. Ndio maana wakati damu yake ilitiririka, haiko tu damu, damu inachangana na mai. Bakaenda tafuta mdamu yote yenye nakuwaka mnakuwaka maji. Haleluya.
Amen.
Si mai uko mai. Kesho kanisa. Ukakunya damu, damu haiwezi maliza kiu.
Haimaliza.
Ukakunya damu haitamaliza kiu. Damu itafanya nini? Itashibisha. Tumetakosa damu mumaji na tumetakosa damu mkushibisha. Yaani damu, mudamu muko uzima. Na Yesu akasema mimi ni maji ya uzima. Yesu akusema mimi ni damu ya uzima. Alisema mimi ni maji ya uzima. Rouge inaonekanaka sana. Couleur inaonekanaka sana. Ukatia tu toni ya couleur mumai, kwani mwa mai na change. Haleluya. Amen.
Amen.
Vitu ndio vinakiaka shanje mai. Lakini vinaingiaka mule ndani, bakatarudisha tena mai kunani yake narudiaka tu mai. Nilionaka Afrique du Sud banakamata mkoyo yote balizola ndani ya wese. Banaitia mu machine ikageuka mai. Na niko na jour scientifique jour à faire accepter science yake il faut anaikosome. Nikaona mwenye aligeuza ile mkoyo ya yulu na ilikuwa na changana kuwa maji, yeye peke akakamata kopo akakunywa. Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen.
Wewe ukakatalaka kunya zambi zako. Amen. Ukakatala. Yesu akakatala, akaitika kukunya zambi zetu.
Alizibeba.
Amen.
Amen.
Yesu akakula zambi zetu. Na nashangalaka kama bakakuita mwizi wa zamani, problemi kwa. Haleluya. Mwizi wa zamani, ushuhuda ya mwizi huko unatembea nayo, jua unakukatala. Ushuhuda usherati huko unatembea nao kwa sababu juu ushuhudie kama Mungu alikuokoa. Inabidi watu waseme na wewe mwenyewe useme nilikuwa kama mwizi na Yesu akaniokoa. Lakini mtu akakuchamba aseme wewe mwizi wa zamani. Sio unasema ndio mimi huyu mwizi wa zamani bwana. Si ndio huyu? We mbaraga wewe unasababu mbaraga wako ndio. Ningali na bukumbuka mebulisha kapita. Bunabakia munini? Mu histoire. Haleluya.
Amen.
Mtu tena we mbaraga wa zamani na ushakaolewa. Kwa limuona mshiriki wose ndakufa sitasemeshaka hii mbafu hii. Haleluya. Sawa. Mtu akakukumbusha vya zamani vyenye ushakaacha. Mutemwanyere sasa na mubile vile vya zamani vyenye alikuwa kajua. Ce que lui ne savait pas dans ça. Toi tu me connaissais comme un sorcier. Je n'étais pas seulement sorcier.
Leo.
J'étais encore voleur, mais armé, j'ai tué les gens.
Alléluia. Non, tu me dis que non, moi là, j'étais prostituée. Et d'ailleurs, j'ai tué parce que j'avortais. J'avais fait cet avortement. Donc, si aujourd'hui, tu pourrais classer mon enfant, classer mes enfants. Donc, l'enfant là que tu vois, c'est mon septième enfant. Alléluia, parce que Dieu lui comptait. Mungu alikuwa ana compter. Ni septième. Kisha anashangala anasema, ah, uliachaka ae, uliwezaka. Okay. Kunaye Yesu. Kuko Yesu. Usisemake Yesu unako nafunga sura. Sasa uko nahubiri mtu, sasa unataka sema Yesu. Hapana. Usifunge sura. Naye Yesu mwenye uwezo. Cheka. Kunaye Yesu. Kama leo niko kisi niko hivi. Nikaacha kutosha mamimba. Yesu alikuwa akafunga bisturi. Bapili ile Yesu akasema mimi nazifunga. Akazifungia. Miswa zake tena pili ile miswa zake tena bisturi. Ikakuya inaingia inazalika, ikaingia imezalika tu. Alléluia. Amen. C'est comme ça. Mais les enfants de Dieu qui se fâchent parce qu'on a dit que tu étais sorcier. Ouais, ungana nita mlozi we. Hawe kama Yesu ashaniokoka, wewe uko unaniita mlozi we. Mkenionea. Pastor ona huyu, niko nanita papa. Ezalaka likambo na yo na nani? Na Nzambe. C'était toi et qui? Et Dieu. Alléluia. Jésus-Christ nous purifie par son sang glorieux versé à Golgotha. Jésus-Christ nous purifie par les baptêmes. Nous avons donné des versets. Les baptêmes, ils nous purifient. Pas comme les gens aujourd'hui qui partaient se faire laver par des pasteurs à corps et les pasteurs forcément remplis par le Saint-Esprit. Il y a des pasteurs forcément remplis par le Saint-Esprit. Alléluia. C'est la raison pour laquelle on t'avait lavé, mais tu es resté tel que tu étais auparavant. Qu'est-ce qui a changé chez toi? Alléluia. Qu'est-ce qui a changé chez toi? Tu étais menteur, tu continues à mentir. Tu étais voleur, tu continues à voler. Dans la bouche, tu témoignes Jésus-Christ, mais dans ta vie, Jésus-Christ n'est pas témoigné. Ton comportement, tes actes, Jésus-Christ n'est pas témoigné. Alléluia. Nani alikusukulaka? Amen. Nani alikusukulaka? Na haya unapaswa na wewe naambia pastor yako ule mwenyewe na alikusukulaka, unaambia pastor ulinisukulaka wapi? Ningali gisi nilikuwaka. Munacheka na pastor, ningali gisi nilikuwaka. Haleluya.
Amen.
Usisikie haya ukaona uliingia mkanisa me bana kubatiza ungali gisi ulikuwaka. Useme keno ningali gisi nilikuwaka. C'est là que tu n'es pas hypocrite. Mais les hypocrites manifestent ce qui ne sont pas. Alléluia. C'est ça les hypocrites. Je suis comme ça. Kwenye bapatron nausha vimba na bimavesti yako kumbe hamna hata franka. Na uko na madeni na maproblemi za watoto kwa masomo me. C'est ça l'hypocrite. Mais mbele ya bapatron kakiambia babasta niko mwenyewe hapa me hapana hakuna kitu kama taka kazi kiko mkanipatie. Utaponesha utaponesha. Alléluia.
Amen.
Alors bien aimé dans le Seigneur, aujourd'hui, nous allons parler de ceci. Mets-toi à l'écart pour te concentrer dans la prière. Alléluia.
Amen.
Ah, j'ai senti une connexion lorsque l'évangéliste était en train de parler ici. Je vois que Kando, mets-toi à l'écart. Mets-toi à l'écart pour te concentrer dans la prière.
Amen.
On allait formuler, mets-toi à l'écart pour que tu sois sanctifié. À l'écart.
Bien-aimé dans le Seigneur, je me suis posé cette question. Pourquoi Jésus, Dieu, parlait avec ses serviteurs à l'écart? Il ne pouvait pas parler dans la foule comme ça. Le serviteur est dans la foule et Dieu lui parle. Non. Moïse est monté où? Sur le mont Sinaï. Ok. Il parlait à qui? En Dieu. Jacob montait où? Bien-aimé, nous lisons la Bible. Alléluia. Jacob alikuwa anapanda wapi? Jacob kwenye kule alikufanyaka échelle, ndoto ya échelle. Amen. Je ne vais pas passer ça que l'église me rappelle. Kila mtu iko na mlima yake. Nyewe wote mko na baba shari, mnaenda kumoble, kila mtu anakuwa na mlima wake. Abraham, alléluia, alienda tolea Isaac wapi? Alléluia.
Amen.
Mais Jacob est monté chaque fois à Bethel. À Bethel, à Bethel, à Bethel, la maison de l'Éternel. Se mettre à l'écart. Il laissait sa famille, sa femme, ses brebis, sa richesse. Il se mettait à l'écart. Alléluia.
Amen.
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 Bon, je vais y aller. Jésus s'est séparé de ses disciples. Souvent, il montait ou sur une montagne. Concentration.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Concentration. Vous savez, on a pris du karaté. Gauche. Donc, tu ne peux pas former les katas. Ça, concentration. Ok. Un boxeur dans un ring, il commence par concentration. Il sait qu'il ne peut pas remporter une victoire sans se concentrer. On se concentre au cible. Alléluia. Toi, tu ouvres, il arrive là-bas. Il est en train de voir où je vais frapper. Alléluia.
Amen.
On se concentre pour étudier son adversaire. Alléluia.
Amen.
Un commerçant se concentre pour étudier son commerce. Il se met à part. Il commence à voir. Pour commencer, je dois avoir combien? Attends. Comment je vais commencer? Je vais acheter ceci. Je vais mélanger avec ceci. Bon, quand je vais commencer avant ça, ça va commencer à me donner 2000. L'autre ici, 1500. L'autre 500. Bon, je vais amener ces de 500 à une grande quantité. Parce que ces de 500 va me permettre d'appeler les clients. Et les clients de 500, dans ces clients de 500, il y aura ceux qui vont acheter ceux de 1500. Et ceux de 1500 vont m'amener les clients aussi de 2000. Concentration. Tu ne peux pas avoir de telles idées si tu n'es pas concentré. Non. Alléluia.
Amen.
Alléluia. C'est la raison pour laquelle quand tu vois les gens qui entrent dans des bars, tu leur poses la question, qu'est-ce qui s'est passé là-bas?
Amen.
On a dansé. Attention, dans une église où quelqu'un entre dans une église et tu lui poses, tu étais à l'église, qu'est-ce que vous avez fait? On a dansé. Point d'interrogation. Alléluia. Il n'y avait pas de concentration. C'était de quoi? Luyenge. Alléluia. Lisons un peu la parole de Dieu.
Lisons la parole de Dieu. Amen.
Amen.
Matthieu 14, 22, 23. Évangéliste 14, 22, 23.
Matthieu 14,
22, 23. Là, on commence par notre Maître, notre Jésus, pour honorer la parole de Dieu, nous allons nous tenir debout. 14, 22, 23.
22, 23 au nom de Jésus.
Amen.
Mara moja akalazimisha wanafunzi kuingia chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiruhusu makutano. Na alipokwisha kuruhusu makutano, akapanda mlimani peke yake kuomba. Na wakati magharibi ilipokuja, alikuwa pale peke yake. Amina.
Peke yake. 17, Matthieu 17, verset 1 à 9.
17,
Tubakie tunayo. 17.
17 et à 9 au nom de Jésus.
Amen.
Na nyuma ya siku sita Yesu akatoa Petro na Yakobo na Yohane ndugu yake pamoja naye na kuwaleta
Ya nini?
juu ya mlima mrefu peke yao.
Aha.
Akageuzwa sura mbele yao, sura yake ikang'aa kama jua, na mavazi yake yalikuwa meupe kama nuru. Na tazama, Musa na Eliya wakaonekana. Tanywa rasi mambo ya upepeo.
Tutaweza kuikala tupigie neno ya Mungu. On va continuer. Alléluia.
Amen.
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 J'ai aimé, il y a une petite phrase qui dit peke yao. Akawakamata akaenda nao peke yao. Hapa fasi nyingine Yesu anaambia wanafunzi wake wavuke ngambo, naye akaenda peke yake. Alléluia.
Amen.
Lui seul. La Bible en français, hein, tu vois, 20, 23, 14, 23. Quand il l'eut renvoyé, il monta sur la montagne pour prier à l'écart. Il monta sur la montagne pour prier à l'écart. Ok. Comme c'est Jésus qui a toute la force et qui peut faire tout, pourquoi il ne pouvait pas prier sur place avec ses disciples? Alléluia. Pourquoi? Jésus-Christ, un grand stratège, un grand formateur. Là, il monte. Il veut aller, c'est, hein, komibakisela lisusu nguya. Il veut aller parler en Père. Il voulait parler à lui-même et à son esprit. Maintenant, comme c'est comme ça, qu'est-ce que je dois faire? Genèse 3, 24, si je ne m'abuse pas. Empêcher l'homme de prendre l'arbre de la vie. Empêchons l'homme. Empêchons l'homme. C'est au pluriel, non? Ça va? C'est-à-dire, Dieu voulait avec qui? Nous, nous voulons empêcher ces hommes avec qui? Alléluia. Les dieux avec ces trois dimensions, Dieu le Père, Fils et le Saint-Esprit.
Ici.
Alléluia. Ils font des choses ensemble comme une seule. Alléluia. Comme une seule. Mais vous voyez ici, Jésus, qui était Dieu. Maintenant, un petit musulman va te dire que non. Il partait là-bas prier qui? Comme vous dites qu'il était Dieu, il allait prier qui? Alléluia. Il parlait à lui-même. Alléluia. Il parlait à lui-même. S'il parle au Père, il parle au Fils, il parle au Saint-Esprit. Et là, il voulait aller dans un lieu où il sera concentré. Même toi, bien aimé, là, si tu veux réfléchir, bien réfléchir, il faut t'écarter.
Alléluia. Il y a un texte qu'on a étudié, les lacs. C'est à l'humanité, les lacs. Quelqu'un, il partait, il se met au bord du lac. Alléluia. Il commence à contempler, à réfléchir. Et maintenant, Dieu monte, lui seul. Et lorsque Jésus revenait de là chaque fois, il rencontrait des situations difficiles devant les yeux des hommes. Alors, ici, il monte et dit, Bino bokatisa ngambo, nga nake wapi? Nake kosambela. Alléluia. Nake kosambela nga moko. Parce que ayebaka ke naza na makambo ya kosala. Soki na concentré te, nakolonga. Alléluia.
Amen.
Amen. Yango wana ntango yo mwana na Nzambe osalaka losambo oyo eza ya concentration te, oza concentré te, ozalaka distrait. Des fois tu entres dans une prière à la maison, tu es là directement, l'enfant commence à pleurer. Ah, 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 ah. Naomba magharibi. Haleluya. Naomba magharibi. Ah, unatengia tu maombi hivi. Ko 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 ko. Hautaombaka. Il faut kujua kujimettre à l'écart. C'est ce que l'évangéliste a dit que non. Retraite. Alléluia.
Amen.
Retraite. C'est possible, je vais vous dire, ce n'est pas seulement venir à l'église. Quelqu'un peut se mettre à l'écart dans sa famille, dans sa maison. Ils sont déjà dormis. Alléluia. C'est la raison pour laquelle j'aime les prières de zéro heure. Maintenant, on a kutanaka biko na rofle. Oh. Si ndio pale unasimama. Kwa sababu hakuna distraction yoyote. Na ukafanya ile maombi utakutana ni maombi yenye utajikuta huko nasema na mtu. Haiko maombi ya kujisemako. Me batu bashakuwa nafaa maombi ya kujisemako. Koma maombi utajisemako na huko nasema na mtu. Si maombi ni kusema na kuzungumza na Baba. Haleluya.
Amen.
Fasi ya pili, Yesu ndio alikuwa stratège na maître. Acha nene na baba bapeti batatu. Bapeti fidèle yangu biko batatu. Jean, Jacques na Pierre. Twende basi. Tunaenda ku montagne. Sasa pale Yesu, bien aimé dans le Seigneur, iko na chunga mambo inataka kuya. Juu akwe glorifié. Yesu anapanda kule kumulima. Sana fika kule. Vous avez remarqué avec moi. Yesu sana fika kule anabambia nyie mubaki. Alifoma kundi tatu. Haleluya. Yesu akafome kundi tatu. Ya kwanza, wa mitume wengine akamwambia nyie mubaki hapo. Mubale akakamata ndani batatu. Twende bakaenda. Sasa nafika kule Yesu anaita tena ile kundi ya batatu. Sawa? Munisaidie na nyie hapa muombe pamoja na mimi. Yesu tena anaenda wapi?
Hapana.
Anaenda panda na kuwa tena à l'écart. Donc anasema acha nione kama baba watatu batafanya nini. Anabasepare na wengine. Bo sasa anawafikisha pale. Eh bwana, acha na mie nione aba batatu kama batafanya nini. Anaenda. Wakati Yesu anafika kule, batipe Yesu yuko bien. Anawaonesha vyenye vikwamo. Jésus hata kubebaka mubyake kama akuoneshe vyenye kwamo. Batipe wanaangalia basema, mbona shie huu tipe tulikuwa naye make tulikuwa kati. Bo ametutoka ndani hapa kwenye amishaenda pale, tunaona deja banakuwa bangapi? Banakuwa batatu. Wanaangalia Musa na Elia. Kwa ile generation uliza wale wa mitume walikuwa na miaka ngapi juu bazue sura za Elia na Musa? Wakati ile eske photo zilikuwaka?
Yesu akabaingiza mu byake baone vyenye iko amo. Ona lialiaka vile jua uye vyenye Yesu iko amo. Jua ya kuingizaka mu byake. Tunaangalia kwa limwa batipe courage. Sawa. Wakaingia mkimwili. Yesu alikuwa mkiroho, batipe wakaingia mkimwili. Wakamwambia bakena masolo ya matante. Si basi tujenge tante ya yako.
Musa na Eliya.
Haleluya. Sasa wale watipe hawakonaka wa Elia. Hawakonaka wa Elia, maana hawakonaka Musa na Elia sawa watu, waliwaonaka sawa Mungu. Donc directement bakakompare mu Yesu na wa Elia. Njoo akasema tujenge hema tatu, yako, ya Musa na Elia. Wase waliona wenye tunaona hatu ya vionaka. Nabo bangelipasha sema sawa wale c'est comme si ba Mungu watu wameshuka hapa dunia. Ingelikuwa leo Samuel mwingine kwetu angesema akasema iko saa vyenye Yesu anatuambia akaseme Mungu Baba, Mungu Roho na Mungu Roho Mtakatifu. Gizi tunaona hizi image tatu tujenge kosa ni muidea kusema hapa kumeshuka Mungu, Mungu Baba na Mungu Roho na Mungu Roho Mtakatifu, tuwafanyie tante tatu. Haleluya. Eske mnasikia kwenye niko? Musa nielewa. Haleluya. Mungu anawapatia okazio ya kuona vya kiroho. Mebobi kumkimwili. Acha wakati Mungu anakupatia uone vya kiroho, ona tu vya kiroho. Usibakie vya kimwili. Mungu akuongoze uone vya kiroho.
Amen.
Haleluya. Bamingi Mungu ameshaonyesha kwa Mungu roho, lakini wamebakia mkimwili, wamebakia mmatanti. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa tipe ona sasa. Si wale naomba. Haleluya.
Amen.
Me watipe yenye walikuwa wanaonekana kama viko matata. Yesu anawapenda kisa anakupendaka. Anapenda uingie mu byake mewe hauya comprendre. Watipe wanenda siku bana lala usingizi. Yesu anawaambia sasa, ewa munalala. Haleluya. Tusome verset ya mwisho. Yesu aliwaambia kama munalala. 9e verset, 8e, 9e, 17.
17:8.
Aliwaambia
Na wakinyanyua macho yao hawakuona mtu ila Yesu peke yake. Na wakati walipokuwa wakishuka mlima, Yesu akawaamuru akisema, msimwambie mtu habari za maono haya hata mwana wa watu atakapofufuka toka wafu. Amina.
Amen.
Amen.
Attends, je vais lire. Matthieu 17, 18 à 19. Je vais lire. Jésus parla sévèrement au démon qui sortit, alléluia,
Amen.
de lui, et la femme fut guérie à l'heure même. Alléluia. Alors les disciples s'approchèrent de Jésus et lui dirent en particulier, pourquoi n'avons-nous pu chasser les démons? Alléluia. Pourquoi n'avons-nous chassé les démons? Bien-aimés dans le Seigneur, je voulais parler de la dimension que Jésus avait. Lorsqu'il retournait, alléluia, akisha toka à l'écart, alikuwa anabakia na nyingine dimension. Donc batu wanabakia kimwili, kisha wanataka fanya vyenye Yesu anafanyaka kiroho mkimwili. Wanasema tunafanya kisi unafanyaka. Na Yesu alikuwa à l'écart. Alléluia. À l'écart. Na ndio maana mimi nakwambia bien aimé, sie watu tunabakiaka tunalala, mais Yesu alalake usingizi. C'est la raison pour laquelle il ne somnole pas. Celui qui ne sommeille pas. Alléluia. Parce qu'il veille sur nous. Si Jésus sommeille, qui va veiller sur nous? Qui va combattre pour nous?
Alléluia. Et bien aimé, c'est ça, les disciples kule kumuta balikuwa nalala usingizi. Kama wewe bien aimé, Yesu anakuambia toka musingizi, lamuka, kuya tuabudu, kuya niabudu. Haleluya. Wewe unashindwa abudu. Bien aimé dans le Seigneur, nilitaka kuambia jua kujitia kando. Acha busingizi, blanketi itakuua. Drap, butamu ya mudra itakuua. Il y a quelqu'un comme ça, priez donc. Hakuna siku hata usiku mwa wewe usakalamuka mubusingizi na kusema uadore Mungu. Ujiweke kando kwenye hakuna distraction. Nimebambia batu biko wanaenda mamontanya, sasa tunaenda kumulima, unaenda kanisa mzima, uenda kutana nyingine distraction. Unafika kule unaangalia mama kiki ya wenzako babibi, alikata makiki bien. Utaomba. Unafika kule yeye alikuya tuko kumulima, anakia na sipere. Batu wanapenda jionesha. Utaomba. Haleluya.
Amen.
Huyu ashapata mimba. Mimi niko naomba Mungu anipatie mimba. Anakia tuonesha nini sisi wenye hatuna mimba? Na anakia fanya kunini? Distraction. Na wakati unapanda wewe peke, unajiweka kando, mimi naenda zungumza na Mungu. Distraction zote unaviacha. Kama Jacob anaacha bibi, anaacha batoto, anaacha na mali yake, akwenda na makondoo zake. Me wewe uko nenda kwa maombi na mshashino ya franga mkiuno. Concentration. Bavie porte-monnaie yako nasema hapana. Madamu nikacha hii porte-monnaie kupale. Hatatosha ndani, acha nini na porte-monnaie yangu kumulima. Concentration. Maki, bien aimé, utakuwa kumulima tu, mafikiri yako niko ku porte-monnaie yako. Wakati unajitia lekare, acha vyote, sahau vyote, ujikonsantre kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Jikonsantre kwa Yesu. Balibambiaka hapa ba escroc be basenya mkanisa, mukie kumulima, mukie na makuta yenu. Tutaziombea. Papa bakaziombea, hawezi kosa achako kidogo. Na wengine wanachaka kuzote. Tuko na makoboi. Pascal, tuko na makoboi, mwa kazi muko makoboi. Bagangi ya filme, baktere, baninja. Sana angalia tu. Mama anaangalia nyie bote pale. Wewe unakiana kasheneti yako ao. Hamukiona umahirizi yenu yenye balibapatiaka ku village mnakuachaka. Kiana kasheneti yao. Mwingine oh, mwingine. Sana angalia tu franga. Bwana, kama akupiga profesi ile siku uichunge msiku tatu. Na kama haikutokea kwake itatokea kwa rafiki yake. Mama, nileta franga kwa kanisa, niliona. Anakurudisha mu maesheke zoshengia ndani mkomerse yako. Anazitafutisha. Anakiasha kupangia zo. Unaona. Ile makuta Mungu alisema, roho ya Mungu inasema ni muda wa Bwana. Anataka kufanya muujiza ndani ya maisha yako. Leta hizo pesa. Ni Mungu anasema. Roho wa Mungu anasema. Na aliniambia kabla nikamate hizo pesa, nikamate pesa zangu mfuko, nimpatie mjane mmoja mkanisa $100 yangu juu zile zako zikuye. Sasa unaangalia se pastor anatosha saa yake. Shaipana no iko na calculer ba 3000 zako. Haleluya. Kisha wewe makanisa, nishatembea makanisa sibariki wake. Unaenda mkanisa kiroho ama kimwili? Unajitiaka kando na vyako ama unakuyaka weye na nafsi yako juu Mungu akutengeneze. Kile kinatengenezwa na Mungu ni kia Mungu, kitabaki kia Mungu.
Kile kinatengenezwa na batu kitabaki kia batu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mimi nataka kuambia ndugu, jua kujitia kando, achana na madistraction. Kanisa iko, niko na kipindi ya siku 3. Unapenda mie ni communique niseme kanisa tukue na siku 3 yenye tutalala kwa kanisa lekali, utakuya umeme juu haikutoka distraction mwenye toke kutana. Haleluya.
Amen.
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 Mtu mwa bashe nalala, tunaenda lala veye Kinshasa. Kulala veye tunafika mkanisa. Ewana sasa tunafika mkanisa, kila mtu Mungu iko na kisa alimuumbaka. Ewana si watu wanalala mkanisa. Mamake na mama mulikuya concentration ya maombi na mubakie mu maombi. Mais s'il vous plaît batu bila haya, mule mulikuwa mtu moya iko na pumua, iko na rofle bya sana. Bya sana. Kwa limoya bakamuita demo, pepo. Ukishaita mwenzako pepo jua lirofle na ukia kwa maombi, est-ce que uko concentré? Haleluya. Bien aimé, tujue kujitia kando. Na même si tunajikuta ndani ya kikundi, kujitia kando ni kujua objectif gani inakuleta. Usichangane na objectif ya mwingine. Mwingine anaona mwingine juu ashabarikiwa, anaenda omba Mungu nipe tena niende Dubai, niende China, na yeye hauyapata hata $100. Kwa maana unahamia maombi ya mwingine. Mungu na mimi niko nenda China na huyu, niko nenda Dubai na huyu, niko nenda maombi gani? Haleluya. Amen.
Amen.
Hey. Dada unaenda simama kwa menyesha oa, asha kuwa dote. Iko naomba Mungu ndoa yangu. Mungu ufanye hivi. Na wewe kwa mwana ya Mungu na mimi nipe ndoa, nipe ndoa. Sio ulimpatilia tu Mungu. Hapana kuigaka maombi. Mungu anatutia anekare juu tusifanane wengine, tusisikie sawa wengine.
Amen.
Mungu anamtia Musa lekare juu apande kumlima wa Sinai, asisikie sawa wengine, me aende zungumzia wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Habatasikia sawa sawa. Na wakati Musa alikuwa anakuja habakusikia sawa sawa, wengine baliabudu sanamu. Mungu anasema na Musa, angalia babo, tengeneza nyoka ya shaba, mwenye ataitazama atapata uponyaji. Mengine habakusikia sawa sawa. Ndio maana Mungu apendake hatuzungumzie mu distraction. Haleluya. Mjamaa yako Mungu benye ni distraction kwa maisha yako. Na ndio maana Mungu anamwambia toka kando. Abrahamu toka, enda kwenye mie na kutuma, ninakuweka kando. Uende muinje ila kuonesha. Na ndio maana bien Mungu akakutosha kwenye kwa wazazi yako, usanye lialia, anapenda kubariki kule. Mimi wengine wanatokaka biko wako mafikiri yao inabakia kuitwa wazazi yao. Yenyewe alikusaidia hata siku moja. Pascal, ilikusaidia? Inspecteur. Na wakati mkalite kwa napita, mwalao mu inspecteur. Mama doshe. Mama doshe wanapita watoto ya kapiteni. Watoto ya kapiteni. Haleluya.
Amen.
Amen. Watoto ya kapiteni. Kuko mapeti washakuwa distrait na watakufa ba maskini jua vile. Mtoto wa colonel. Kisha kinakwenda leo mjina babake. Kinakwenda batre mjina babake, bana kipendaka tu jua babake. Kisha kinakwenda sana niko bogare na kiko mkujinga. Haleluya.
Amen.
Una profite mubusherati ya mamako. Mamako alikuwa anajua katingiza zegebe na wewe tu ndio ushakomala. Kisha unaona pia sasa unafanana mamako. Huyu mtoto naye tu mamake tu ndio alikuwa. Hii maneno ya vile nitataka unatoka enda. Na wanataka kuoa uende mu maisha. Unaanza kumkosea, bana niambia sasa mimi natingizaka sawa mama. Huko mimi nataka enda watakuwa wananiambia tena hayo. Si mimi natenda zala watoto watamaliza bodo. Muzika anabakia pale. Kisha nenda kwa kanisa, wengine yuko naenda, bazobala, ngana zobala te. Ulishabakia muwimbo ya mama yako. Unakatala jitia ale kare Abraham akaenda akaacha yote. Na kule alirudia bila baraka, alirudia na baraka.
Baraka.
Tusikie Mungu akatuambia tujiweke kando twende. Kikubwa kenye Mungu ametuambia tujitie kando ni kuacha dhambi. Zambi iko butamu, si mimi nakwambia kila siku. Nani anakuambia sasa zambi haiko butamu? Zambi. Shetani ashamaliza ile pla ya zambi. Ashakatiamo hii mayonnaise, hii manini. Kwa mama mnataka mchakula nini juko butamu? Shetani na ashakamaliza. Ndio sana kupakulia. Anakupakulia usherati unabusikiaka tu. Pla ya usherati. Utamu. Ya wizi. Ila resamta iba tu. Na mimi nakuwa saa vingine. Unasikia pla ya wizi utamu. Ulozi. Unasikia pla maana ni mapla wenye shetani naye alishaka piga bia. Hasa kuweza kujiweka kando, unaacha ile yote kisha unakuwa kusible Yesu. Yesu nitengeneze. Unitengeneze Yesu. Salangana zala lokola yo. Haleluya.
Amen.
Yo. Nazala lokola yo. En français, je vais devenir comme toi, pas comme vous. Yesu aboyaka bavuvu na bino wana. Alingaka toi. Parce que c'est ton ami. Alléluia.
Amen.
Hakuna mule ma respect hypocrite. Toi, je vais devenir comme toi. Acha nimalize. Mama, hautamalizaka problemi zako kama wewe hujazitia kando. Haleluya.
Amen.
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 Unaenda kwa Yesu, unaacha maproblemu yako nyuma. Yesu ndio sana kwa remorque ya maproblemu zako. Anaziremorque peke anazikamata anazibeba. Utakia rudio unasema maproblemu zilikuwa zisha. Mwenyewe anabebaka maproblemu, leteni mizigo yangu yenu na mimi nitabapumzisha. Hata récupérer sabeba mwenye mizigo. Wewe ushajifaa karani wa mizigo, hey. Mizigo ya zambi unajifaa porteur chargeur, mbeba mizigo yenye iko yako. Yesu ndio karani wa mizigo, tumuite karani wa mizigo ya zambi. Yesu ndio karani, karani abebe yako aichukue, abebe yako aibebe yote yenye wanadamu wameshindwa kukubebea, aibebe. Yesu aibebe, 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 aibebe.
Amen.
Na kisha ubakie souple. Nani anapenda bakie souple mu Yesu? Haleluya.
Amen.
Kama unapenda bakie souple mu Yesu, shimama. Shimama. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa
Yesu wa milele.
milele.
Yesu wa uzima. Oh, Yesu wa uzima. Ah, Yesu wa uzima. Ni wangu wa uzima.
Wa milele.
Wa uzima. Yesu wangu wa uzima wa milele. Wa uzima wa milele. Yesu wa uzima wa milele. Yesu wa uzima. Oh, Yesu wa uzima.
Wa milele.
Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Yesu wa uzima wangu. Yesu wa uzima. Yesu wa uzima.
Wa milele.
Yesu wa uzima. Yesu wa uzima.
Wa milele.
Yesu wa uzima.
Wa milele.
Nyosha mkono yako juu, tunaomba Mungu. Mfalme Mungu uliye hai, Yesu uliye hai, Yesu Kristo Mungu uliye hai, wa uzima wa milele wewe, tuweke kando na dhambi, kwa sababu siku moja nikiwa mtu nitafariki, nitatoka ndani ya mwili, na nikitoka ndani ya mwili nitaweka kando, nitawekwa kando. Kuna wale watawekwa kando kwa sababu hawakuheshimu neno lako, wataenda ndani ya utumwa wa shetani. Na kuna wale watawekwa kando Na watakuwa wakipumzika salama wakichunga ufufuko. Mungu tusaidie Yesu, utuweke kando Yesu, tuweke kando na vitu vya dunia ambavyo vinatukokota. Awekwe kando na tamaa za mwili, tamaa za macho, tamaa zote ambazo zinaacha huyu mtu hakupendi na hakutie kuna nafasi ya kwanza. Ondoa Yesu, muweke kando, muweke kando. Siku moja ukamkamata Paulo ukampiga kifudifudi ili awekwe kando. Ni kweli yeye mwenyewe alitembea akisikia neno lako, na sisi tunayapenda hivyo. Saidia baba huyu, saidia mama huyu, saidia kanisa lako, saidia batoto, saidia bakongomani bote bawekwe kando na wewe ili wakutie kuna nafasi ya kwanza, na maangalie kama jambo lao ni wewe unakuwa na suluhisho kushida ya vita na mauaji mahali popote. Najua Mungu utayatenda, Mungu utayatenda kweli. Tuna imani Yesu utayatenda. Utayatenda kwa wamama, utayatenda kwa wababa, utayatenda kwa vijana, kwa wale vulana. Najua Bwana uko Mungu. Tunakutukuza Yesu wetu, tukikupenda na tukiweka mtatenda. Ni kwa uwezo tukufu la jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana Yesu atubariki.
Amen.